Vipaumbele vyetu lazima viwe vipaumbele sahihi. Tutafute vipaumbele ambavyo vina multiplier effect na vina trickle down effect. Vinakuwa vinatupa more leverage, vinatupa more advantage, vinatupa matokeo mengi zaidi kuliko vingine. Lazima tuhakikishe vipaumbele vyetu ni sahihi, kwa sababu tulichonacho kama uwezo wa serikali, uwezo wote tulionao na mahitaji ni mengi kuliko uwezo. Tutaanza kuangalia miradi iliyotamkwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, angalieni miradi iliyotolewa maelekezo na viongozi wetu wakuu, lakini kwa zile zinazobaki tuangalie zile ambazo zina tija zaidi, tupange kulingana na vipaumbele. Maana yangu, hakikisheni hizi barabara mnazotengeneza vimekuwa ni vipaumbele sahihi. Katika vipaumbele tumesema hii ni muhimu kuliko zote, ni muhimu, lakini kipaumbele kinasema ina muhimu zaidi. Hakuna ambayo ina muhimu. Kwa maana hiyo, wakati mwingine tujifunze kuangalia picha yote, tusiangalie eneo tu dogo. Yawezekana baadaye ukaja usema ni mradi gani umekamilika. Kaka yangu hapa Ustadh Rajab anafika kukagua 2025, hakuna mradi ambao umekamilika, kila kitu ni kiduchu, hakuna unachosema umekamilisha, kwa sababu ulikuwa unadonoa donoa, si ndio? Wakati mwingine tutafute miradi ambayo ukianza unakamilika from A to Z. Lazima tuhakikishe vipaumbele vyetu ni sahihi na tunakwenda mbele. Kwa maana hiyo, lazima tuhakikishe kile kidogo tunakitumia katika sehemu ambayo inatupa tija zaidi. Lazima tuhakikishe tuna add value. Jambo kubwa letu tuhakikishe tunaweka legacy gani kwa nafasi tulizonazo ndani ya mkoa wetu. Hatutarajii yoyote miongoni mwetu ataenda kinyume na utaratibu huo.